Hii ndio siku Mwenyezi Mungu alimuumba katika siku ya Ijumaa Sayyidina Adam, babetu Abuna Adam aliumbwa katika siku ya Ijumaa. Wafihi udkhila aljanna, na katika hii ni siku ya Ijumaa alitiwa peponi. Wafihi ukhrija minha, na katika hii ni siku ya Ijumaa alitolewa. Ndiyo sababu ya sisi kupatikana rijalan kathiran wa nisaa, ni sababu babetu Nabii Allah Adam kutolewa katika pepo na akaletwa kwenye ardhi na akazaana pamoja na mama yetu Ummuna Hawa. Kwa hadithi tena ya Mtume Muhammad asema, khairu yaumin talaat alayhi shamsu yaumul jumaa, bora wa siku ambayo imetokewa na jua ni hii siku ya Ijumaa. Kuna mambo mengi, kuna nasaa, saatul ijaba. Saa hii lau waafikiwa kufaulu kuomba na saa hii ya kabuli, wewe waomba na ile saa ya kabuli ukaafikiwa kuipata, utajibiwa dua zako, kwa sababu ni siku ambayo imewekwa saa haijulikani, lakini iko yaumul jumaa. Ndio siku ya kusoma Suratul Kahfi kutoka usiku wake mpaka mchana wake. Ndiyo siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad zaidi, akthiru alayya min as-salat la siyama fil yawm al-juma, hasa zaidi muniswalie sana mimi. Mtume wetu atuambia tumswalie, na aya imetuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi ashabihi. Kumkithirisha kumswalia mtume, fa inna salatakum alayya nurul lakum yawm alqiyama, swala zenu kuniswalia mimi, mtume asema ni nuru siku ya kiyama. Kwa sababu hini yataka Muislamu mu'min amswalie mtume sana, akithirishe ulimi wake kuleta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na ni wakati wa Ramadhani. Ramadhani thawabu ni nyingi, Ramadhani khairi ni nyingi, Ramadhani yatengeza nafsi na moyo, na ndio maana ikawa sisi tuwe na hima ya kusafisha nyoyo zetu tutoke katika yale maasia. Tazkiyatun nafsi ndio jambo kubwa ambalo binadamu lamshinda. Hakuna kitu kibaya kama nafsi. Nafsi ikiwa si mzuri, an-nafsu akhbathu min 70 shaytana, nafsi ni mbaya zaidi kushinda mashetani 70. Nafsi ikilekea kwa kheri itakupeleka peponi. Amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Angalia Qur'ani hiyo. Ama yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, kwanza ogopa utasimamishwa. Baina yako wewe na baina Mola wako hakuna mwenye kukusimamia kati, ni wewe na Mola wako. Hiyo siku lazima tuiogope na lazima tuyakinishe na lazima tujue kuna siku tutasimamishwa baina ya daila. Sasa nafsi tuzitoe katika machafu mabaya. Tumepitiwa na vipindi miezi 11, pengine tulikuwa hatuna bidii, pengine hatuji misikitini, pengine hatuswali, pengine hatusomi Qur'ani, pengine hatumtaji Mwenyezi Mungu, Pengine hatukurubishani, pengine hatupanani kheri, kulishana chakula, sadaka na nini. Na leo umekuja shahru Ramadhan, shahrul birri wattuqa, mwezi wa kufanya mema, mwezi wa kumuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milango ya pepo hufunguliwa. Idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna. Ramadhani ikiingia na milango ya pepo huwa wazi. Yani amali zetu ziwe nyingi, tuingie peponi. Moja ya amali ni kuswali salatu tarawih. Man qama ramadhanan imanan wahtisaban, mwisho Mwenyezi Mungu umsamehe ubinadamu makosa yake. Mwenye kusimama mwezi wa Ramadhani akaswali salatu tarawih kwa imani, mpaka uwe na imani. Kama una imani utaona rakaa nyingi, utaona wewe wachelewa. Wangapi huswali salatu isha na ikisimamishwa tarawih kila mmoja arudi nyumbani? Nini fikra? Kae mimi ni swali rakaa 20 hizi na witri, ambapo ni wakati wa kupoteza. Tamurru al-ayamu wa tuhsabu min al-umri, siku za pita na zahesabiwa ni katika umri. Salatu tarawih ni swala kubwa, ni swala ambayo kwamba ukasimama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na imani, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yalotangulia. Subhana, tuna madhambi mangapi? Tuna maasia mangapi ambao utasamehewa kwa baraka ya swalatu tarawih? Kule kuiswali swala tarawih, basi madhambi yako yalotangulia utasamehewa. Na ni nani ambaye hataki kusamehewa madhambi? Na ni nani ambaye hana madhambi? Yote mawili. Nani ambaye hataki kusamehewa? Hata mtu ukiwa akudai alafu akuite akwambie, bwana, ile deni ambayo mimi nakudai nimekusamehe bwana, utasikia vipi wewe? Utaonaje wewe? Mtu akudai 20,000 akwambie bwana, nimekusamehe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, utamuona ule mtu ni mtu mzuri sana. Utamuona ule mtu amekufanyia jambo lema. Kaifu Mola, Mola wetu Rabbul Alamin, Malikul Mulki, mfalme wa wafalme, akwambie kwa sababu ya tarawehe umesamehewa madhambi. Tujipinde, bado Ramadhani kali mpya kwetu, hatujafika hata kumi la mwanzo. Kumi la mwanzo ni kumi la rahma, tulipate rehma za Mwenyezi Mungu, zituenee rehma za Mwenyezi Mungu. Inna rahmatallahi qaribun minal musinin, hakika rehma Mwenyezi Mungu iko karibu kwa wale kufanya wema. Lakini kinachotengenezwa ni sisi kutoka katika maasi kuingia katika taa. Allahumma nqulna min dhulli al-ma'siyati ila izzi taa. E Mola, tugurishe katika maasia na idhilali ya maasia na uchafu wa maasia, utupeke kwenye izi na utukufu ya taa. Amin ya rabbal alamin. Hakuna kitu kizuri, alaika bisarfi nafsika an hawaha fala shay'un aladhu min as-salahi. Alaika, jilazimishe mwanadamu, bisarfi nafsika an hawa, upondoe moyo wako na hawa. Hawa si kitu kizuri. Hakuna kitu kibaya kama kufuata moyo. Moyo wataka starehe, moyo wataka kutoswali, wataka ulale, wataka usisome Qur'ani. Mwisho utakuwa ni kama wewe wautii moyo wako mpaka utamsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alaika bisarfi nafsika an hawaha fala shay'un aladhu min as-salahi. Hakuna ladha mzuri kama wewe angalia, unaona Ijumaa, unaona tumekuja, hii ndio salah, salahu nafsi, tazkiyatu nafsi. Hii ndiyo jambo ambalo Umeufanya moyo umeushinda. Shetani amefungwa sasa, hakuna shetani, nafsi yako sasa. Lakini angalia umekuja mapema, pengine una na watoto umewaleta, pengine una na bibi yako mahali kumeandaliwa mpaka na bibi wake zetu maukti zetu wamekuja. Ona hii sasa nafsi tushaishinda, na bado tutafanya na mangapi? Msomaji Qur'ani atasoma Qur'ani. Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an, bora wa ibada wa ummati wangu ni kusoma Qur'an. Hakuna kitu kizuri kama kusoma Qur'an. Kwa ule aliyesoma Qur'ani, akiwa hatasoma Qur'an amepoteza thamani kubwa ya ulimwengu, sababu kila harufu moja ni thawabu 10. Na Mtume asema walam aqul alif lam mim harf, bal alif harf wal lam harf wa mim harf. Huyo ni Mtume Muhammad. Mtume anasema sitosema kila thawabu, kila harufu moja ni thawabu 10, alif lam mim itakuwa ni moja. La, alif 10, lam 10, mim 10. Ukisema tu siku moja tu alif lam mim una thawabu 30. Je, kefu umesoma suratul Fatiha? Je, umesoma suratul Bakara yote? Je, umesoma juzu mzima? Ala kulli hal utajenga thawabu na utapanda daraja katika kusoma Qur'ani. Ni kama wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu, ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na umesoma thawabu mpaka mwisho, umemaliza juzu thawabu, kila harufu 10 10 10 10, umeongeza na juzu siku mwingine, kisa na siku ya Kiyama itakutetea Qur'ani. Qur'ani yati shafian li ashabi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Yati shafian, itakuja kukuhifadhi. Kuna masala ya munkar na nakiru, kuna makadha, ile Qur'ani yenyewe itakutosheleza. Mtume Muhammad asema mwenye kusoma suratul Mulki ama Al-Munjia, yaitwa Mulki ama Al-Munjia, suratu Tabaraka, kila usiku, basi itamtetea katika masala watakapokuwa waulizwa na munkar na nakiri. Wa ile ile suratu Tabaraka unayosoma kila usiku itasimama, itakutetea mpaka malaika watasema hatuna haja kumuuliza mtu ambaye Qur'ani imemtetea. Wataondoka kwa sababu ya suratul Mulki. Kefu ni mzima mswafu. Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi katika mwezi wa Ramadhani alikisoma khitima 60, mswahafu una juzu 30. Alikisoma juzu 30 Imamu Shafi mchana, juzu 30 usiku, rahmatullahi alayhi. Na mbali na tahajjudi, na mbali na tarawehe, na mbali na istighfari, na mbali na swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mbali na dawa yake. Lakini Qur'ani akimaliza kuhatimisha 60 ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hivyo sisi tusishindwe na tusirudi nyuma na tusiweni kuwa tutakosa kheri ya Qur'ani. Tusomeni. Leo watoto hawa wangapi wamesoma? Leo wangapi katika sisi tumesoma? Na kwa nini tushindwe kusoma Qur'ani? Na kwa nini tusipate ladha ya Qur'ani? Ni wajibu wetu. Na Ramadhani ina maana al-imsaku anil akli washurbi waljimai. Kula umekatazwa, kunwa umekatazwa, kumngilia mke wako umekataza. Nani mke wako? Kwa nini? Kwa sababu ya uinyoroshe nafsi yako, uitowe katika hali inavyotaka, uipeleke kwa hali isiyotaka. Leo chakula chako pengine peke yako kiko kwenye friji, majuisi Una maziwa, chakula, una matunda, una mananasi, una maembe na chakula kadhaa, na waweza kula na umefunga mlango na hakuna mtu atakuona, lakini sio makusudiwa. Makusudiwa ni wewe ufuate amri ya Mwenyezi Mungu, ufuate amri pamoja na mke wako wa halali, kitanda kimoja walala naye, lakini usimuingilie, usimguse, sababu uioneshe kwa wewe sasa umeitii aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaona hiyo? Hiyo ndio natija hiyo. Natija yake la'allakum tattaqun, enda nyinyi mkawa ni wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini hutomuogopa Mwenyezi Mungu? Na tayari umeata chakula, maji, juisi, vinywaji mbalimbali, matunda mbalimbali, mke wako wa halali. Hiyo ni daraja ya kwanza. Hiyo tayari ushatengeza nafsi. Daraja ya pili ni aljawarih, viungo. Na hiyo ndiyo kitu kinachowafanya watu kutakabaliwa saumu. Saumu haitakabaliwi kwa kuwatakula na kunwa, la, man lam yadaa qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hataacha maneno mabaya mabaya na vitendo vibaya, basi hakuna haja Mwenyezi Mungu kumwatisha chakula. Afadhali ale chakula na huwezi kula, lakini ni kama kuonesha umekaa na njaa, ulimi wasengenya, mato yaangalia haramu, masikio yasikia maneno mabaya na uchafu, miguu yenda mahala pabaya, badala kuja msikitini, badala kwenda mahali pa kheri, benda mahala pabaya, mikono yaiba, yampiga mtu, yatukua haki ya mtu, tupu ya zini au ya tamani. Ala kulli hal, aljawarih ndio somo. Somo, upigane na mato yako yasiangalie haramu, upigane na ulimi usiseme urongo, usisengenye, alghiba wanamima walyaminu alkadhiba, zote uziondoshe. Usile yamini wallahi billahi, saumu hakuna thawabu. Usilete kusengenya, msengenya kuisha thawabu. Usitie fitna, kutongelezana, anamima, chuki kwa huyu, fitna mke na mume, thawabu za saumu hakuna. Ainani taznian, mato mawili yapata madhambi ya zina. Zuia mato. Ndio ikaekwa ile nikaha ya maashara shababi, enyi mabarobaro, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, yoyote anayeweza kulala na kuingilia mke wake na kuweza kutendo la zina na kusimamia gharama za tendo la nikaha na kuweza kusimamia ile nikaha, falyatazawwaj, basi na owe. Wewe nguvu unazo, pesa unazo, kuoa waweza, oa. Mtumi wako Muhammad, mtumi wetu atuambia oa. Fa innahu aghadhu lilbasar. Unaona, hiyo kuoa ni jambo ambalo kwamba lenye kufanya kuinamisha jito lako. Lile jito hupatikana aghadh, manake huangalii tena mwanamke, hutamani tena, uko naye nyumbani na umemchagua wewe mwenyewe na umempenda wewe mwenyewe. Hawa nde watakia nini tena? Baauti barabarani, madukani. Aghadhu lilbasar, hilo lenye kuteremsha jito lako le na kulifanya jito likawa sasa huna haja kumwangalia mtu. Wa ahsan lil fat, na ninye kuhifadhi tupu zaidi. Aghadhu ni lenye kusababisha kuiteremsha utu zaidi. Hizi zina kitu ismu tafdhili, aghadhu wa ahsan, na ni bora zaidi katika kuhifadhi mwanadamu, kuhifadhi tupu yake ni kuoa. Fa in lam yastati, akitoweza, hawezi kuoa, hana namna kuoa, fa alayhi bisawm, Ona saumu hiyo imekuja hata wakati sio Ramadhani. Je, Ramadhani? Fa alaihi bisaumi, na si Ramadhani. Imeonyesha saumu automatic yenyewe yaondosha matamanio. Wewe huwezi kuoa na huna pesa na wataka, basi funga Jumatatu, Hamisi, ayamu sudi, siku nyeusi, ayamu bidh, siku nyeupe, mwezi 14 na mwezi 13, 14, 15. Funga ayamu sudi, siku nyeusi, mwezi 17, 18, 19. Kila ukifunga matamanio yaenda chini. Mtume Muhammad atupa siri ya saumu. Kwa hivyo sisi tumepewa saumu, kwanza ni tuondoshe matamanio. Tumepewa saumu tuitengeze nafsi, tasfiyatun nafsi, kuisafisha nafsi na tuitoe minadhunubi wal anil maasi. Nafsi iwe haitaki tena kuasi, haitaki tena kuzini, haitaki tena makosa. Ni shahru Ramadhani. Shahru Ramadhan ni mnyorosho wa nafsi, ni madrasa, ni kulia. Hili ni college, college ya mwisho wa ibada, mwisho wa kufanya wewe mwanadamu uwe mzuri. Na Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye ameingiliwa na Ramadhani na Ramadhani ikawa amefunga na mpaka amemaliza kufunga na hakusamehewa madhambi yake, basi uko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wanastaghfirullah wa na'udhu billah. Ramadhani umefunga na umeacha kila kitu na hukupata msamaha. Nini? Tumefunga ndaa, mato vile vile, ulimi machafu, usengenya na mwingine. Kam min saimin alaysa min siyami illa aljuu wal atash. Kam ya aktharia, hii ni kam ya aktharia, manake wengi katika wenye kufunga. Kam min saimi, manake wengi wenye kufunga hakuna katika somo yao illa aljuu wal atash, isipokuwa ndaa, njaa imemshika, wal atash na kiu. Thawabu 0 0. Nastaghfirullah. Tujilindeni, tumuombeni Mwenyezi Mungu. Nafsi itakuwa haikufanya kazi, nafsi yako hukuitoa katika masia, bado mpaka Ramadhani imebakia na masia. Umefunga, umeacha kula na kunwa na nini, lakini kila baya, maneno, vitendo, kuangalia, ndo kaona hata Ramadhani hizi machannel, musalsalat, hizi sinema mbaya, kaseti mbaya, au kwenye simu yako katika WhatsApp ama Facebook yako, ufungue vitu ambazo zitakutoa kwenye line ya taa, zitakupeleka uwe wewe kuangalia raha na anasa, na pengine uone machafu ya kitandani au picha mbaya. Hizi pia ni moja zenye kuondosha thawabu. Mke wako wa halali ufai kumtamani, ufai kumwangalia kwa kumtamani. Kefu asokuwa mke wako, kefu mtu ambaye kwamba huna uhusiano. Ala kulli hal, tuwe na bidii na tuwe na hamu na tuhakikishe kwamba sisi shahru Ramadhan ututoe minal maas anil maas ila taa, tuingie moja kwa moja. Hii iwe ndo maisha yetu hii, moja kwa moja, isiwe Ramadhani baada ya Ramadhani tutafutana hapa. Moja kwa moja tuanze kusoma Qur'an, na kama huipati Qur'ani, jaribu kusikiza, jaribu kufungua tepu, jaribu kufungua video, jaribu TV yako isome Qur'ani usikize, jaribu kusikiza mawaidha, jaribu kusikiza maneno mazuri, jaribu kujileta katika karibu na takwa na murakabatullah na khashyatullah. Jaribu mara kwa mara, epuka maneno mabaya, vitendo vibaya, mambo mabaya, kucheza makera, kuangalia sinema, mipira, ili na sisi tuwe katika taa, ili na sisi tujifunge. Hii Ramadhani ni kujifunga.
Nafsi zetu, macho yetu, masikizi yetu, tupu zetu, tumbo, na tuwe wakarimu, tuwe wakarimu, tuwe watu wazuri, tuwe watu wema, tuwe ambao tutaboromoshewa madhambi na tutatoka katika maasia, sababu kila kitu kishazoea ibada. Miguu yenda msikitini, basoma Qur'ani, waleta istighfari, wafanya wema, wakumbuka kila kitu kizuri, ndio na sisi tutakuwa tumekuwa katika hali nzuri. Nataraji inshallah ni wakati munasaba wa khutba. Inshallah nimeshiriwa ziko kama dakika 3. Tusimame kwa sababu ya kuitengeza nafsi zetu. Tusimame kwa sababu ya kuwatengeneza watoto wetu, mabinti. Usiseme hakuna madrasa, usiseme hakuna skuli, usiseme la, tuwalete msikitini. Watoto wa miaka 7 waletwe, watoto wa miaka 10 wapigwe. Alhamdulillah, hawa watoto kiwa wamekuja kwa sababu ya ni wazee waliowaleta, basi wazee Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini ikiwa wamekuja wenyewe, mzee kufanya kazi. Na siwezi kusema na siwezi kuwauliza kwamba mmekuja nyinyi wenyewe au baba au mama wamewambia nendeni msikitini. Ikiwa yuko baba alomwambia mtoto wake aende msikitini, minal faizina, na aendelee hivyo hivyo na swala zote na hata tarawih. Na ikiwa umekuja wewe tu baba, au pengine baba huko kamwe, pengine ni mtoto tu, baba hata hayuko, basi jaribu kujirekebisha. Na kina mama nimewaona pia wawatukue wasichana wao wenye miaka 7, wenye miaka 10, wawalete msikitini, sababu dini ni upande zote mbili, ni sisi wanaume na wanawake. Sio katika mambo ya dunia wake kwa waume, sio katika mambo ya siasa wake kwa waume, sio mambo ya harusi wake kwa waume, sio mambo mengine ya business, biashara, madukani, mahoteli, wake kwa waume. Kwenye ibada waume peke yao. La, tuwe sote kushirikiana ili tujenge mujtamai wetu. Allah, Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu atufungulie, Mwenyezi Mungu atupe hima ya ibada, Mwenyezi Mungu atupe nuru ya ibada, Mwenyezi Mungu atujalie misikiti tuizoee. Idha raaitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu amezoea msikiti aja msikitini, mshuhudilieni kuwa huo una iman. Allahumma anqulna min dhulli al-ma'siyati ila izzi ta'a, wa min ash-shaqai ila as-sa'ada, wa min an-nuqsani ila ziyada. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana, waghfir lana wal walidina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna al-jannata wa najjina minan nar. Na inshallah Mungu ampe thawabu na ampe daraja alokusudia kujenga msikiti kama hunu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ampe badali yake kasrun fil janna, ampe palace katika pepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها
الحمد لله المبدع المعيد، فعال لما يريد، الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وهو الحكيم الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وآفية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. عباد الله، عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، فالتقوى امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه، فالتقوى دار السعادة والفوز بالجنة. وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعبا أترابا. عباد الله، ها نحن في شهر رمضان، شهر القيام والصيام، شهر تلاوة القرآن، شهر الإتق والغفران، شهر الصدقة والإحسان، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، شهر تجاب فيه الدعوات وتغفر السيئات وترفع الدرجات. عباد الله، إن هذا الشهر شهر عظيم، شهر مبارك. وقد قال الله سبحانه وتعالى: الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن والبينات من الهدى والفرقان. عباد الله، إن في هذه الشهر ليلة خير من 1000 شهر، من رزق خيرها فقد رزق خيرا كثيرا، ومن حرم فقد حرم. وقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. عباد الله، أما خطبتنا اليوم الذي خطبنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا السيد عبد الله السيد مني عبد الله الأهدل باللغة السواحلية، عنوانها تطهير النفوس عن المعاصي. عباد الله، كيف تطهير نفوسنا عن المعاصي؟ فلا بد لنا بالتوبة والاستغفار. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: والله إني لأستغفر الله من يوم أكثر من 70 مرة. أيها الناس، إذا كان هذا شأن لسيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الاستغفار والتوبة، وقد غفر الله سبحانه وتعالى ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فحق على الإنسان المجبول عن المعاصي والتقصير أن يهتدي نفسه بالاستغفار والتوبة. ونجلس في المساجد ونقرأ القرآن ونصوم رمضان ونذكر الله تعالى بكرة وعشيا، ونصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عسى الله أن يرحمنا جميعا ويغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. عباد الله، إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الآيات الحكيم، وجعل منقلبكم ومنقلبني إلى جنات النعيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو الرؤوف الرحيم. قولوا جميعا استغفر الله. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة عيدا أزهر وموسما في الدار، وفي الدار البقاء أبهى وأبهر. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، وقد قال صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب وعد نفسك من أصحاب القبور. ألا وإن الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سراج الظلم وسيد العرب والعجم، فيا أيها الراجعون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. ومن الخلفاء الأربعة خصوصا منه ذي العصر العريق سيدنا أبا بكر الصديق، وعلى الصاحب الناطق بالصواب سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيد المشارق والمغارب باب العلم والحكم والآداب سيدنا علي بن أبي طالب، والبقيات صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. يا عالم سر منا لا تحتك ستر عنا، واعفنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة عند الموت. عباد الله، إن الله بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.